Zawadi ni zawadi. Na mpaka dukani bado nina oda ziko kama ngapi? Na nini yuko wapi? Bado ziko ngapi? Bado kuna 150. Kila siku ivory moja. Sasa 150 ni ivory ngapi? Ivory ni shilingi ngapi? Sina 50 50. Bado na ivory tatu za akiba. Utaipata leo moja, usiwe na wasiwasi. Simchapie Yesu makofi tafadhali. Naendaga naweka 500, maana sasa najua kesho naweza labda nisiwe nayo. Naweka 500 mbele, ivory kila siku zawadi. Wewe mke wako umekaa miaka 6, hana hata zawadi ya pili. Mnapendana nyinyi au ni uongo? Mlilazimisha kuoana. Njoo tuirudishe ndoa upya. Amen zimepungua. Sababu kuna mtu anaanza kumfikiria mtu, niseme mfikirie mwingine, anasema na wewe. Wewe mama kwani mtu kutoa zawadi? Lakini kina mama wanaanza kusema ndio sisi. Kwani nyinyi akina mama mtoe zawadi kwa waume zenu? Nani aliwaambia nyinyi haramu yeye kupokea alafu nyinyi msitoe? Nono zimegeuka. Mara mwisho nimepokea zawadi ya kula kichwa cha samaki jana kwa mke wangu alinipa nilisikia. Simchapie Yesu makofi. Mwambie jirani yako toa zawadi. Mwambie tena. Hebu mtikise vizuri. Toa nini? Nenda kwenye vikundi vya wenzako vya kina mama. Toa zawadi. Njoo kanisani, useme haleluya. Jamaa tunataka tubarikiane na watu hapa na wewe unafanya wewe kibinadamu unafikiri unafanya jambo la kawaida, kumbe maandiko yanajisapoti, kumbe Mungu anasapoti. Anasema kutoa zawadi hufanya moyo wa mkuu uwe sawa sawa. Mkuu ni Mungu aliye hai. Ndio maana anasema toeni sadaka iliyo kamili kwenye nyumba yangu, muone kama sitawafungulia. Hata Mungu anapenda zawadi. Sisi mtu anasema amina. Mungu anapenda zawadi. Utashangaa Mungu anapenda nini? Mwambie jirani yako Mungu anapenda zawadi. Mwambie tena. Mwambie mara ya mwisho. Alafu muulize mara ya mwisho umetoa lini zawadi? Rudia huo mstari ile ina harakisha.
Isaya 18:16.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, zawadi ya mtu
Ha? Sema zawadi ya mtu.
humpatia nafasi.
Humpatia nini? Muulize jirani yako unataka nafasi? Mara ya pili. Mara ya tatu. Hivi unajua kuna wadada wazuri kabisa waliolewa na wanaume wabaya kabisa, kwa sababu wanaume wanajua kutoa zawadi. Yaani dada ukimuona Mnyarwanda lakini mume msukuma mbaya, lakini anasema nampenda mume wangu. Fuatilia siri. Alikuwepo mwingine lakini alikuwa Rugumya. Lakini kile kanakuja kanatoa zawadi. Ndio. Mama alisema huyu ndo anayenipenda, maana naona anatoa zawadi, lakini sura mbaya, ila ameoa mke mzuri zaidi. Zawadi inatoa nafasi. Zawadi inatoa nafasi. Katoe zawadi ofisini kwako kwa marafiki zako, unajitengenezea nafasi. Katoe zawadi kwa ndugu zako, unajitengenezea nafasi. Katoe zawadi kwa majirani zako, unajitengenezea nafasi. Katoe zawadi shuleni kwa watoto wasio na uwezo, unajitengenezea nafasi. Katoe zawadi kwenye watoto yatima, unajitengenezea nafasi. Kila unapotoa zawadi unafungua mlango. Unapotoa zawadi unafungua mlango. Unapotoa zawadi unafungua mlango. Oh my God! Milango yako imefunguka kwa sababu imefungwa kwa sababu ni mchoyo. Hujawahi kualika hata mtu mkaa naye nyumbani kwako. Mwaka mzima unaisha, ni mwezi wa tatu leo. Lakini hakuna hata mtu aliyemshika mpendwa njoo tule. Ila ulimshika mkasengenya tu. Shika mkono mwambie toa zawadi. Alafu muangalie jirani yako uliyekaa naye leo. Jumapili lazima alete zawadi kwa ajili yako. Muangalie. Kila mtu geukia. Mimi nitamtaja wa kwangu baadaye.
Tuseme amina. Kila mtu mwangalie hivi, mwangalie, mwangalie. Mwambie zawadi. Mweleze tena. Kuna watu fulani hawawezi kuja kanisani, lakini ukienda pale na zawadi wanakuja. Unamwambia nimekuletea zawadi. Sema amina. Unamwambia, "Kwani unaniletea zawadi? Wewe si jirani yangu. Kesho tunasema twende kanisa unataka usafi. Nimemuona Mungu wako." Mwambie ni yako toa zawadi. Tumalize tena. Mweleze tena. Malizia mstari mwanamke. Bibi harusi wa mwaka huu
Humleta mbele ya watu wakuu.
humleta mbele ya watu gani? Ndio maana upandishi cheo ukae na watu wakubwa, sababu ya roho ya ugumi hutoi zawadi. Eh Baba, na mimi niinue. Unaimba, "Eh Bwana, ni mpaka na moyo, Bwana niinue." Uinuki, toa zawadi. Tunyanyue mikono. Nyanyua mikono. Nyanyua mikono. Yaani wewe imba unavyoimba, bomoa unavyobomoa. Kuna mengine hayatoki kwa kubomoa. Nyanyua mkono, hayatoki kwa kubomoa. Ya Biblia inasema ili ukae na watu wakubwa, watu wenye heshima, watu wenye biashara wakubwa, uwe na tabia ya kutoa zawadi. Nasema uwe na tabia ya kutoa zawadi. Maana zawadi hukupatia nafasi. Zawadi hukupatia nafasi. Zawadi hukupatia nafasi. Ndio kesho jana mwambie toa zawadi. Tena mshike umtikise, mwambie toa zawadi. Sura mstari unaofuata 15:27. Atamanie faida kuifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukie zawadi hataishi. Sasa mimi naamini yangu ni hivi, wangapi wanachukia zawadi? Wangapi wanapenda zawadi? Nyie ndio mtaishi. Nyosha tena mkono. Wangapi wanapenda zawadi? Nyie ndio mtaishi. Unajua zawadi kubwa sana ambayo Yesu alitupa? Ye Mungu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Mungu mwenyewe ni mtoaji wa zawadi. Tuseme haleluya. Alimtoa Yesu kama zawadi kwa ajili yetu. Amen. Mungu anapenda zawadi. Sema Mungu anapenda zawadi. Unajuaje Mungu anapenda zawadi? Wakati Kaini na Abeli, si ndio? Kaini na nani? Na Habili wamekwenda kutoa nini? Zawadi kwa Mungu, sadaka kwa Bwana.
Yes, sir.
Mungu akaikubali sadaka ya Habili na akaikataa ya nani?
Kaini.
Kwa nini Mungu alikataa ya Kaini? Kwa sababu ya maisha yake. Tuseme amina. Lakini zawadi ile ambayo Mungu alipewa na Kaini, Mungu alifurahia. Mungu anapenda zawadi. Tumchapie Yesu makofi. Chapie Yesu makofi. Ambayo zawadi si sadaka.
Yes, sir.
Kaini alikasirika sababu sadaka yake haifanya nini?
Haikukubaliwa.
Okay, Yakobo wakati anakutana na nani? Na Esau. Jambo ambalo lilifanya Esau afurahie ni zawadi. Mwanzo 22, 32:5, Mwanzo 32:5. Nami nina ng'ombe na punda, kondoo na watumwa, vijakazi.
Kondoo na watumwa vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, pate neema machoni pako.
Nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Usiseme amina. Ila apate neema machoni pa nani? Pa Esau, si ndio? Alipeleka nini? Zawadi. Huyu ni Yakobo. Anapeleka nini wapendwa? Ametaja ni nini? Ng'ombe, si ndio? Ehe. Punda, ehe. Kondoo, ehe. Hey my God. Na kadhalika.